Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo huku bajeti ya mwaka 2025 2026 ikiendelea kusomwa kwenye bunge la kitaifa na waziri wa fedha John Mbadi, Wakenya wameendelea kufanya maandamano huko Nairobi wakisema kwamba uongozi wa Rais William Ruto ni mbaya. Hii ni baada ya mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang ambaye alikamatwa na baadaye kuteswa na kuiaga dunia. Aidha, Wakenya ambao wamefanya maandamano leo wamekabiliana vikali na maafisa wa polisi wakati ambapo waziri Mbadi alipokuwa anaelekea kwenye bunge la kitaifa kusoma ripoti ya bajeti. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa za ndani zinaeleza kwamba magari kadhaa yameweza kuteketezwa huko Nairobi, huku wafanyabiashara wakipoteza mali yao wakati ambapo maandamano hayo yanapoendelea. Aidha, Wakenya wanataka sasa serikali iweze kuchukua hatua za haraka ili haki iweze kupatikana baada ya mwanablog huyo kuweza kuiaga dunia. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wale ambao ni maafisa wa idara ya usalama wamefika mbele ya bunge la seneti kuendelea kuhojiwa kuhusiana na mauaji hayo. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Lakini mtazamaji, kwa sasa tunafuatilia taarifa hiyo pia kuhusiana na ripoti ama budget ambayo inasomwa kwenye bunge la kitaifa. Utakuwa na kufahamisha kwenye habari zetu za